Mwalimu wetu Sheikh Yusuf Kidago dakika 12 atufundishe katika hilo inshallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika uchumi kuna vitu vinavyoitwa anasirul iktisadia, yani vile vitu ambavyo vikipatikana ndio mtu anaweza au jamii inaweza kutengeneza uchumi. Bahati nzuri katika Qur'ani hizi anasirul iktisadia zimeelezwa, factors of economy, kwamba vile vitu ambavyo vikipatikana uchumi unajengeka. Jambo la kwanza ni capital, mtaji. Tunaposoma mlango wa pili katika Barzanji, kuna ishara ambayo imeonyeshwa hiki kipengele hiki cha uchumi ambacho ni capital, mtaji, pale ambapo babu yake Mtume Muhammad, babu wa pili wa Mtume, yani babu anayemzaa babu yake Mtume mzaa baba, ilipokuwa hakutajwa kwa jina lake la asli ambalo ni Amru, akatajwa kwa Hashim, ni ishara ya kipengele cha hiyo kitu kinachoitwa capital, mtaji. Kwa sababu Amru katika historia ndio jina la babu yake Mtume wa pili Hashim, ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ibn Hashim. Wasmuhu Amru, na jina lake ni Amru. Kilichofanya kutoka kwenye jina la Amru kutajwa Hashim ni kutambua kwamba uchumi unahitaji capital. Haya, kwa vipi? Mwenyezi Mungu alimneemesha neema nyingi, alikuwa tajiri huyu, na watu wake, watu waliomzunguruka walikuwa ni masikini. Akaamua kufanya jambo moja kubwa, kuchanganya mikate na nyama ya ngamia, halafu akawa anawagawia watu wake. Jambo hili akaona halina tija. Alipoona halina tija, akawakusanya wale Makuraishi wale, akawapa mitaji ili waweze kutengeneza biashara. Ile mitaji, na akawaonyesha biashara za kusi na kaskazi. Amru alladhi hashama tharida liqaumihi, Qaumin bi Makkata, qaumin bi Makkata mustinina ijafi sunnat ilayhi rihlatani kilahuma rihlatu shitai wa safaru al-asyafi, kwamba huyo ni Amru ambaye alikuwa akigawanya mikate kwa watu wake, watu ambao walikuwa ni wenye njaa waliokondeana. Kulianzishwa kutokana naye misafara miwili mikubwa, msafara wa kusi na kaskazi. Huu msafara wa kusi na kaskazi ni hii unayoona kwamba watu wanatoka hapa wakaenda Dubai, wakaenda China, wakaenda Singapore, wakaenda kukusanya bidhaa wakaleta hapa. Ndivyo walivyofanya wazee wa Mtume Muhammad. Jambo hili kwa sababu ni adhimu kwenye masala ya kiuchumi, Mwenyezi Mungu akaliweka katika Qur'an, liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai was-saif. Ukitaka tafsiri nzuri itakayoendana na maudhui yetu, ni vizuri uchukue tafsiri ya Abul Fida Ibn Kathir. Yeye ile liilafi Quraishi, ile ilaf alizungumza kwamba ni kwa kuwaunganisha Makuraishi, akijua kwamba ni alafa yualifu ilafa, liilafi Quraishi, kwa ajili ya kuwaunganisha kwao Makuraishi. Ndivyo alivyotafsiri Ibn Kathir, rejea tafsiri yake. Sasa kuunganisha Makuraishi pia ni fakta ya pili, ni unsur min anasuri al-iqtisadiyya, ni moja katika kipengele cha kiuchumi pia, ni fakta ya uchumi, kuunganisha watu wakawa kitu kimoja. Na hiki ndicho ambacho wanaoita wataalamu wa uchumi wa leo human resource. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua kwamba human resource ni moja ya kitu ambacho kitawanyanyua watu kiuchumi. Alafu pili akataja capital huku mbele. Kwa hiyo yote haya kisoma liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wasaifi, ukishataja tu neno liilafi Quraishi, ukitaja hama Quraishi kwa mujibu wa Raudhul Unuf, sumia Quraishun Quraisha litakashurihim wa hiya tijaratu waliktisab, wameitwa Makuraishi kwa jina hilo la Quraishi kwa sababu ya kuhangaika kwao, na kule kuhangaika kwao ni atijaratu waliktisab, ni biashara, kufanya biashara, ndio maana wakaitwa Makuraishi. Kwa hiyo unapoingia tu kwenye Qur'ani liila fi Quraish, tayari inaingia kwenye maudhui yaliyoandaliwa na darasa na hadhara hii kwamba Uislamu na uchumi, kwamba Uislamu unatambua uchumi. Lakini ukiingia kwenye Barzanji huu, kuna moja jina la kiuchumi ambalo Sahibul Barzanji amemtaja mzee mmoja wa Mtume Muhammad, babu wa sita wa Mtume, mzaa baba ambaye anaitwa Kuswai. Huyu Kuswai yeye akamwita wasmuhu mujammiun, sumia Kuswai litakasihi fi biladi Qudaat al-Kasi. Kuswai inafahamika ni tasghiri ya qasid, ni kudogosha. Qasin ismu fa'ili ya qaswa, kaitwa Kuswai huyu kwa sababu yeye alipokuwa na miaka miwili, baba yake ambaye ni Kilabu, ambaye pia ni baba yake Zuhura, Zuhura ambaye ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa mama. Alizaliwa wawili tu, Kuswai na Zuhura.
Sasa lakini alikufa huyu mzee Qusay alipokuwa na miaka miwili tu. Fatuma binti Saad, tukija kwenye swala hili la uchumi sasa. Fatuma binti Saad ambaye ni mama yake huyu Qusay akaolewa na mtu mmoja anaitwa Rabi'atu ibn Haram. Rabi'atu ibn Haram yeye ni katika Bani Qudaa, na Bani Qudaa ni watu wa Masharifi Sham, yani ule Qudaa bin Malik. Na Qudaa inajulikana kwamba ni katika al-Arabu al-Ariba, na tena katika Azdi. Hawa na Bani Udhra ni Azdi hawa, ukisoma wale Waarabu na katika ilmu al-ansabi, ukisoma wale Waarabu na koo zake. Lakini alikujaje akaitwa sasa Mujammi? Alimuoa binti anaitwa Hubba binti Hulaila. Huyo Hubba binti Hulaila alikuwa ni princess pale Maka. Wakati ule kulikuwa kuna tawaliwa na Bani Khuzaa. Katika moja ya binti wa mfalme wa Maka ambaye anatokana na Bani Khuzaa alikuwa ni Hubba binti Hulaila. Alipomuoa huyu ndiko akahama kutoka huko Yemen ya ndani kabisa, huko ndio sumia Qusay litakasifi bila kutakasia, kwa sababu alipelekwa mbali huko. Basi alihama, alipooa akahama akarudi Maka. Aliporudi Maka, jambo la kwanza kabisa la kiuchumi alilofanya kwanza ni kupata madaraka. Unajua kupata madaraka, hata kama unatafuta uchumi unakuwa salama zaidi. Jamii yenye madaraka kiuchumi inakuwa salama zaidi na inaweza kufanya mambo yake kwa uhuru zaidi kuliko jamii isiyokuwa na madaraka. Basi yule Huba akamzawadia utawala yule, akapata utawala kupitia mkewe huyo Huba binti Hulaila, utawala wa Maka. Jambo alilofanya kubwa, akawakusanya Makuraishi kutoka huko Bahrain, sijui kutoka wapi, kutoka wapi, wote akawakusanya kwa ya Makuraishi, wakawa wanaishi, akawakatia ardhi, kila mmoja akamegewa sehemu yake ya ardhi. Bani Kalbu mtakuwa pale, Bani Mahazumu mtakuwa pale, Bani Swi Abdi Manafi mtakuwa pale, Bani kadha wa kadha mtakuwa pale. Kuanzia hapo sasa jina lake halikuitwa tena Yazid, kwa sababu ile Qusay jina lake halisi ni Yazid, japo kuna baadhi ya vitabu huandika jina lake ni Zaid, lakini kile itakavyokuwa Barzanji kamtambua kwa jina la kiuchumi Mujammiu. Kwa nini hili ni jina la kiuchumi? Kwa sababu huwezi kutengeneza uchumi bila kuwa na fakta ya tatu katika zile anasur iktisadia, ziko tatu. Huwezi ukatengeneza uchumi kama huna ardhi. Kwa hiyo alipowapa ardhi, na baadaye huku Hashim akaja akawapa mtaji na akawaunganisha, wakawa na human resource. Waarabu wakawa Makuraishi, mababu wa Mtume, wakawa na tisha katika upande wa uchumi. Waislamu sasa tuzinduke katika jambo hili. Ni sunna ya Mtume Muhammad, ni mwenendo wa Mtume Muhammad. Unajua katika harusi ya mmoja katika sahaba wa Mtume Rabi' bin Ka'b, zawadi aliyotoa Mtume harusi oe kwa sahaba wake huyu ilikuwa ni shamba, shamba lilopakana na Sayyidina nani? Sayyidina Abubakar. Mtume alikuwa analima na yeye, lakini Sayyidina Abubakar rafiki yake mkubwa Mtume, wakati Mtume anakufa yeye yuko shamba kwenye utafutaji. Kwa hiyo Waislamu kukaa hivi hivi tu tukasema tu kwamba twakaa hivi hivi tu tukasema ndio Uislamu vizuri uzuri bila kuwa watafutaji, si kweli kama ndio Uislamu wa Mtume Muhammad. Ni lazima tuwe na jitihada pia kujitengeneza katika uchumi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote.
Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka Saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.